Kwa takriban saa 4, IEBC na wawakilishi wa wagombea urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 walijifungia katika chumba hiki kutegua kitendawili cha kuchapishwa kwa nakala mbili za vitabu vya fomu 34A za kujumlisha kwa matokeo ya kura za urais. Hatimaye mwafaka ulipatikana, kwani wote walikubaliana nakala ya pili isitumike.
Today, we want to say that we are a partner, a full partner to the Commission and to Mr. Chebukati. The spirit of cooperation and transparency that was showed here today, we hope continues. He has assured us that it will continue. We believe him, and we're going to help him deliver a credible and free and fair election.
We've resolved amicably the issues that were on the table, and we are ready to walk the journey the next couple of days to when the elections will be conducted on 9th of August.
The second booklet will be sealed on arrival at the polling station in a tamper-proof envelope and will be kept in the ballot box and sealed together with the materials at the end of polling. So the second booklet will not be used.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, hakukuwa na nia yoyote fiche katika uamuzi wa kuchapisha nakala ya pili.
The intention of the commission was to use 8 copies of those books for reasons, and also give the remaining copies to other stakeholders. That was the intention. And so they were not printed without thought. They were printed with a purpose to share with all the stakeholders. But because of the discussions we have had, I don't want to go into discussions, is why we have agreed to use one booklet. I know you want to say that IEBC has wasted taxpayers' money.
Sasa wadau wengine kama vile waangalizi na wanahabari watalazimika kupiga picha matokeo hayo kwa minajili ya ujumlishaji wao.
On the usage of the first booklet, the original will be brought to the National Tallying Center for purposes of verification of results by the National Presidential Returning Officer. Then the copies will be allocated as follows. 4 copies will be given to agents of presidential candidates. 1 copy will be put in the ballot box and will be sealed together with the materials which are supposed to be in the box.
Chebukati, ambaye amepongeza wagombea hao kwa ushirikiano wao, amehimiza mtindo huo udumishwe, huku akiahidi uwazi zaidi kwa kuandaa vikao vya mara kwa mara vya kuarifu umma kuhusu shughuli zake.
Discussed today and agreed upon, that is the shelving of the second booklet, and any other changes will be gazetted by the Commission immediately after this meeting. The Commission will work on a gazette notice, which will then inform Kenyans on the changes as to not using the second booklet and any other discussions that we have agreed on.
Tume ya IEBC inafanya kila iwezalo kuhakikisha hakuna mgawanyiko miongoni mwa wadau uchaguzi unapokaribia. Chebukati akiahidi kutoa taarifa za mara kwa mara kuhakikisha hilo. Wakati huo huo, wadau kutoka tume ya IEBC, Baraza la Kitaifa la Utawala na Haki wamejadili masuala tofauti yanayohusiana na maandalizi ya uchaguzi. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.